Abdul Hakim Habibu Mrutona ni afisa bima Shirika la Bima la Taifa NIC Insurance tawi la Musoma. Kwa kupitia mwaliko wa jukwaa hili kwa siku ya tarehe 15 na tarehe 16 ya mwezi wa 5 2024 tumeweza kufika na kuweza kuongea na wakulima kupitia jukwaa hili kwa mkoa wa Mara ili kuweza kuwafikishia elimu ya bima na kuwashauri kwa undani kuweza kuingia katika kilimo chenye tija na kilimo cha kisasa, ikiwemo kuhusisha masuala ya bima ili kuweza kujikinga na majanga mbalimbali yasiyotarajika ambayo yanaweza yakawakumba kwenye shughuli zao za kilimo, ikiwemo majanga kama ya mafuriko, dhoruba na mvua kubwa, masuala ya wadudu na wagonjwa wasioweza kutibika, ukame na mambo mengine kama hayo ambayo yanasababisha hasara kubwa kwa upande wa kilimo, hasa mazao yanapokuwa shambani. Na pia hatuwaachi hapo tu, tunaendelea kuwashauri hata katika misimu yao ya mauzo, mazao huwa wanahifadhi katika maghala mbalimbali, na kule pia huwa kuna changamoto zinaweza zikatokea, mfano ni majanga ya moto ambayo yanaweza yakasababisha kuteketeza bidhaa zao au mazao yao ambao wanakuwa wameyavuna kwa kipindi hicho na kusababisha hasara kubwa. Kwa hiyo wakiwa na bima hasa kutoka NIC Insurance, tunawahakikishia kwamba watakuwa na ulinzi dhidi ya hayo majanga, na endapo yatatokea kwamba mitaji yao haitokuwa imetetereka, kwa sababu tuna uwezo wa kufanya fidia ili waweze kuendelea na misimu mingine au taratibu zingine wakiwa hawana hasara.
Labda ufafanuzi wa bima kiwango cha chini au ufafanuzi wake ukoje? Labda mkulima wa ekari ngapi au tani ngapi au ni nini au kianzo chake kinakuwa kikoje?
Kwa bima huwa tunatoa kwa wastani wa kuanzia 0.1 mpaka 0.9, na inategemeana anakuja kukatia nini, kwa sababu tuna bima tofauti tofauti. Kuna bima ambazo zinaanzia mazao yakiwa shambani, na pia kuna bima ambazo zinahusika kwenye usafirishaji wa mazao kutoka shambani mpaka kwenda kwenye maghala au sehemu ambazo mazao hayo yanahifadhiwa, na pia kuna bima ambazo zinashughulika na maghala pamoja na mazao ambayo yanakuwa yamehifadhiwa kwenye maghala. Kwa hiyo huwa zinatofautiana kulingana na malengo na matakwa ya mteja, lakini tunawashauri kuweza kukatia baina ya hizo sehemu ili kuweza kujikinga dhidi ya majanga.
Wameweza kuzungumzia kwamba changamoto ni elimu, na nyie kama NIC mmejipanga vipi kuhakikisha hii elimu naifikisha kwa wakulima?
Elimu hii tumejipanga, kwanza tumejizatiti, tunafanya kuhudhuria kwenye majukwaa kama hivi yanayofanyika ambayo yanakutanisha wakulima wa mkoa wa Mara na kuweza kuongea nao, lakini pia hatuishii hapo, tunafanya semina mbalimbali ambazo huwa tunaziandaa sisi kama NIC na kuweza kuwafikishia elimu ya bima kwa mkoa wa Mara. Lakini sio hivyo tu, tunahudhuria vikao mbalimbali ambavyo vinakuwa vimeandaliwa na wakulima pamoja na wadau wengine wa kilimo ili kuweza kufikisha ujumbe huo na kuweza kuwapa elimu ya bima. Kwa upande wa kilimo kwa mkoa wa Mara mwitikio bado sio mkubwa sana, na ndio maana tunaongeza juhudi kuhakikisha tunaweza kufika kila ambapo wakulima wanaweza kupatikana kwa vikundi pamoja na tunasema ni watu mmoja mmoja, kuweza kuwafikishia elimu hii, kuweza kuwafumbua macho na kuona kwamba majanga kama haya yana hasara na ambazo zinaepukika kupitia bima kwa NIC Insurance.
Bima ni muhimu kwa wakulima kwa sababu kuna majanga mengi ambayo yanatokea, na wakati mwingine ni kama tunaweza kupoteza aidha mazao, hata kitu ambacho pengine bado tunakiendeleza, lakini mafuriko, matatizo ya mabadiliko ya hali ya hewa ya nchi ndio hayo ambayo yanaweza kutuletea majanga. Tukipata majanga ni rahisi kwenda kupata malipo yako, na hiyo itakuwa imetusaidia sana, kwa sababu kuna kupoteza kila kitu na nguvu nyingi. Pengine tumechukua mikopo hata katika vyombo vya fedha, au benki au wapi mahala pengine, tukapoteza kirahisi na tukabaki kuwa masikini wa kukosa mahala pa kuanzia. Kwa hiyo bima ni muhimu kwa sababu inarejesha kile kiasi ambacho tungeweza kukipata katika kipindi ambacho tumekubaliana.
Kwa upande wa pili, ishu ya bima kama ilivyokuwa imeelezwa kupitia kwenye jukwaa letu la vyama vya ushirika wa mkoa wa Mara, kwa maana imeonekana elimu imekuwa iko chini sana katika masuala mazima ya wakulima pamoja na wanaushirika wote kujua namna gani wanaweza wakaweza kurescue zile bidhaa zao katika kupitia hizi bima ambazo zinatolewa na mashirika mbalimbali. Kwa hiyo sisi tumejipanga kwa kutoa elimu, kwa maana tumeshawaelekeza warajisi wasaidizi wa mikoa yote kuhakikisha kwamba wanakaa karibu kwanza na mataasisi yote ambayo yanatoa hizi huduma za bima, sambamba na bima hizi za mazao, sambamba na bima za afya. Na ikumbuke kwamba tuna bima pia ambayo inaitwa ushirika amini inaitwa utakati hapo inaitwa ushirika afya, ambayo tumeingia makubaliano na NHIF kuhakikisha kwamba wanaushirika wote wanapata bima zao za afya kupitia ile huduma. Kwa hiyo kwa upande wa bima hizi nyingine za mazao pamoja na bima za magara pamoja na bima za kusafirisha yale mazao yao, tunaendelea pia na makubaliano na bima na taasisi za bima nyingine kuhakikisha kwamba wanakuja kutoa ile huduma, lakini sambamba na sisi kuwapatia ubora na umuhimu wa hizi bima kwa wao wale wakulima.
Ni kweli kwenye swala la bima tatizo kubwa wananchi hususan mkoa wa Mara tunakuwa waoga kwa sababu kulingana na tuhuma za viongozi wale wanakosa uzalendo. Wanapokuwa wamekalia kitu, ukimwambia mtu twende ukakate bima, anashindwa kuelewa kwamba hii bima kwanza kinachotakiwa ni elimu. Waweze kufika kwa wakulima wakawapa elimu ili iweze, wakishajua kupata elimu ya maana ya bima ni nini, wanaweza wakaitikia. Kitu kikubwa sana ni elimu, iwafikie wakulima ili waweze, wakishajua wanadhani wanaweza wakashiriki katika kukata bima ili iweze kuwasaidia.